Alhamdulillah walhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Kiendelea na surati Al-Baqara, tunaondokea leo aya nambari 40. Ya bani Israila, enyi watoto wa Yakubu. Ya bani Israila, enyi watoto wa Yakubu. Yakubu ndiye aliyekuwa anaitwa Israili. Kwa hiyo Bani Israila manake ni watoto wa Yakubu, ambao Yakubu alikuwa na watoto 12. Watoto 12 hawa ndio wanatengeneza mataifa 12 ya Waisraeli. Yeye ndiye aliyeitwa jina la Israeli. Kwa hiyo ya Bani Israila, enyi wana wa Israeli, kwa maana watoto wa Yakubu. Udhkuru ni'matiya, kumbukeni neema zangu, allati, ambazo an'amtu alaikum, nilizoneemesha kwenu. Wa aufu biahdi, halafu tekelezeni ahadi yangu mlioniahidi ya kunitii. Ufi biahadikum, na mimi nitekeleze ahadi yenu ya kukulipeni kwa taa hizo. Wa iyaya farhabuni, na peke yangu niogopeni. Ya bani Israila, enyi watoto wa Yakubu, udhkuru ni'mati, kumbukeni neema zangu, allati, ambazo an'amtu alaikum, nilizoneemesha kwenu. Wa aufu biahadi, natekelezeni ahadi yangu mulioniahidi ya kunitii. Ufi biahadikum, na mimi nitekeleze ahadi yenu niliyokuahidini ya kukulipeni. Wa iyaya, na peke yangu, farhabuni, niogopeni, yani niogopeni peke yangu. Wa aminu, na aminini, bima, yale ambayo anzaltu, niliyoyateremsha, musaddika, ambayo yanasadikishana, lima ma'akum, na hicho mlicho nacho nini. Yani aminini Qur'ani ambayo inasadikisha yaliyo nayo mlionayo nyinyi. Yani Qur'ani haipingani na yaliyomo katika kitabu chenu cha Injili, cha Taurati. Kwa hiyo waaminu, aminini bima, yale yote anzaltu, niliyoteremsha kwa Nabii Muhammadi, ambayo musaddika, yanasadikisha, lima ma'akum, na hicho mlicho nacho nini, yani Taurati. Wala takunu, wala musiwe nyinyi, awwala kafirin bihi, wa mwanzo kukikataa hicho alichokuja Muhammad nacho, msiwe wa mwanzo kukikataa nyinyi. Nyinyi ilikuwa muwe wa mwanzo kukikubali, kwa sababu ilishazungumzwa kwenye kitabu chenu kwamba atakuja nani na atakuja na nini. Wala tashtaru biayati, wala msibadilishe aya zangu, thamanan qalila, kwa pato dogo la kidunia. Wa iyaya fattakuni, na peke yangu niogopeni. Wa aminu, na aminini, bima, yale yote ambayo anzaltu, niliyoyateremsha kwa Nabii Muhammadi, musaddiqa, ambayo yanasadikishana, yanaendana, lima ma'akum, na yale mlionayo nyinyi kwenye Taurati. Wala takunu, wala musiwe nyinyi, awwala, wa mwanzo, kafirin bihi, kuyakataa hayo aliyokuja na Nabii Muhammadi. Musiwe wa mwanzo kuyakataa nyinyi, nyinyi muwe wa mwanzo kuyakubali. Wala tashtaru biayati, wala msibadilishe aya zangu hizi, thamanan qalila, kwa pato dogo, kwa sababu ndani ya Taurati ilishaandikwa kwamba kutakuja mtume wa mwisho anaitwa nani na atakuja na kitabu gani. Ilishazungumzwa na atakuja na yepi na yepi na yepi. Kwa hiyo wao wayajua haya, walipaswa alipokuja wawe wa mwanzo kumkubali mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini la kushangaza, wanapitwa na wale ambao hao hawakuletewa kitabu.
Na badili yake zile aya zilizokuja kwenye Taurati ambazo zinathibitisha utume wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaja wakazibadilisha, wakaeka ya kwao kwa kupata pato la dunia tu basi. Ndio wanaambiwa wala tashtaru biayati, msibadilishe, msiuze, kwa maana ya kubadilisha aya zangu, thamanan qalila, kwa pato chache la kidunia ambalo dunia lolote utakalolipata linaisha. Wa iyaya fattakuni, na niogopeni peke yangu. Tafsir ya bani Israila, enyi watoto wa Yaquba, ay ya auladi nabii Salih Yaquba, enyi watoto wa nabii mwema ambaye ni Yaquba. Udhkuru ni'mati allati, kumbukeni neema zangu ambazo an'amtu alaikum, nilizoneemesha kwenu. Udhkuru ma an'amtu bihi alaikum, kumbukeni yale niliyoneemesha kwenu. Wa ala abaikum, na kwa wazee wenu. Min ni'amin la tuaddu, miongoni mwa neema ambazo hazihesabiki, wala tuhsa, wala hazidhibitiki, zikajulikana kwamba ni 10, 20, 100, 1000, la tuhsa. Wa aufu biahadi, kamilisheni ahadi yangu mlioniahidi. Ai adu ma ahadtumuni alayhi, tekelezeni yale mlioniahidi mimi juu ya hayo. Min al-imani wa taa, miongoni mwa kuamini na kunitii. Ufi biahadikum, na mimi nitekeleze ahadi yenu. Bima ahadtukum, kile nilichokuahidini alayhi juu yake. Min husni thawabi, ya kwamba mkiniamini nitakupeni malipo yaliyokuwa mazuri sana. Wa iyaya farhabun, na niogopeni peke yangu. Ai ikhshawni duna ghairi, niogopeni mimi si mwingine asiyekuwa mimi. Ikhshawni, niogopeni mimi, duna ghairi, si mwingine yoyote asiyekuwa mimi, hafai kuogopewa, niogopeni mimi. Wa aminu bima anzaltu, aminini yale niliyoteremsha, min alqurani alazim, yani katika Qurani tukufu. Musaddiqan lima ma'akum, Qurani ambayo inasadikishana na yale mlionayo nyinyi. Ai min at-taurati, yanasadikishana na yaliyomo kwenye Taurati. Fi umuri tauhidi wan nubuwa, kwamba yanaenda sawasawa yaliyomo kwenye Taurati na Qurani katika mambo ya tauhidi wa nubuwa, katika mambo ya kumpwekesha Allah na mambo ya utume, kwamba Taurati inahimiza kumpwekesha Allah na Qurani inahimiza hilo hilo. Taurati imezungumza unabii wa Nabii Muhammadi na Qurani inakuja kuthibitisha hilo hilo. Aminini hilo. Wala takunu awwala kafirin bihi, msiwe wa mwanzo kuyapinga hayo. Ai awwala man kafara bi ahli alkitabi, yani msiwe nyinyi wa mwanzo wa kuyakataa hayo katika ahli alkitabi. Fahakukum, haki yenu nyinyi, antakunu awwala man amana, muwe nyinyi ni wa mwanzo wa kuamini hayo, si kuwa wa mwisho. Wala tashtaru biayati thamanan qalila, wala musibadilishe aya zangu kwa pato dogo la kiduniani. Ai la tastabdilu biayati albayinati, musibadilishe aya zangu zenye ubainifu kabisa. Allati, aya ambazo anzaltuha alaikum, nilizoziteremsha kwenu. Hitama dunia alfania, kwa kupata tu kuhitimisha mapato ya dunia alfania, ambayo yenye kumalizika na kuondoka. Wa iyaya fattakun, na peke yangu niogopeni. Ay khafuni duna ghairi, niogopeni mimi pasi na mwingine asiyekuwa mimi. Wala talbisu lhaqa bilbatil, wala msichanganye haki na batil. Wataktumu lhaqa, na mnaficha haki. Wa antum taalamuna, hali mwaijua kuwa hii ni haki. Wala talbisu lhaqa, wala musichanganye haki bilbatili, na batili. Wataktumu lhaqa, na mnaficha haki. Wa antum taalamuna, na hali mnaijua kuwa hii ni haki. Mnajua kwamba Muhammad ni nabii wa haki, mnajua Qur'ani ni kitabu cha haki, mnaficha hivi hivi. Wa aqimu salata, nasimamisheni sala. Wa atu zakata, na mtoe zaka. Warka'u, na mrukuu, kwa maana mswali. Ma'arrakiina, pamoja na wenye kurukuu, kwa maana pamoja na wenye kuswali. Hii kibalagha wanaita majazi mursalin min itlaqi aljuz'i wa iradati alkulli. Ni majazi mursal ambayo imetajwa sehemu ya kitu, lakini makusudio ni kitu chote.
Imetajwa rukuu, warka'u ma'a raki'ina, rukuuni na wenye kurukuu. Rukuu ni sehemu tu ya sala, lakini madhumuni inakusudiwa swala, sio ndio ukarukuu utoke, hapana, ukasali sala nzima ambayo ndani yake itakuwa na rukuu, itakuwa na viamu, itakuwa na sijida, itakuwa na viraa, lakini imetajwa rukuu sehemu ya kitu, makusudio ni kitu chote. Tuko pamoja nafikiri? Ndio ile konda anamwambia dereva wake kula kichwa, akifika anapakia kichwa na miguu na mikono. Tuko pamoja eh? Kataja sehemu tu ya kitu, lakini kakusudia kitu chote. Kwa hiyo lengo si kwenda msikitini na kurukuu na kutoka, hapana, ni kuswali. Wa aqimu salata, simamisheni sala, wa atu zakata, na mtoe zaka, warkau, na mrukuu, kwa maana mswali, maa rakiina, pamoja na wenye kurukuu, yani pamoja na wenye kuswali. Wala talbisu alhaqa bilbatil, msichanganye haki na batil. Ai yani la takhtalitu alhaqa almunazzal, musichanganye haki iliyoteremshwa min Allah, kutoka kwa Allah, bilbatili, na batili, alladhi, ambayo takhtari'unahu, mumeizua nyinyi. Wala tahrifu ma fi taurati, msibadilishe yaliyomo katika Taurati, bilbuhtani, kwa kuweka uongo, alladhi taftarunahu, ambao mnauzua nyinyi uongo huo, msifanye hivyo. Wataktumu lhaqa, na mnaficha haki, ai wala takhfu ma fi kitabikum, msifiche yale yaliyomo kitabuni mwenu, min awsafi Muhammad alayhi salam, miongoni mwa sifa za Nabii Muhammad, msizifiche, zitangazeni. Wa antum ta'lamuna, na nyinyi mnajua kwamba hii ni haki. Annahu haqqun, mnajua ya kwamba hiyo ni haki. Au hala kaunikum alimina, au hali ya kuwa nyinyi mnajua, bidharari alkitmani, mnajua madhara ya kuficha haki ni nini, basi msifiche haki. Wa aqimu salata wa atu zaka, simamisheni sala na mtoe zaka. Warka'u ma'a raki'ina, mrukuu na wenye kuruai, yani addu ma aujaba alaikum, tekelezeni kile kilichowajibishwa kwenu, mina salati wa zakati, miongoni mwa sala na zaka. Wasallu ma'al musallina bil jamaa, na muswali pamoja na wenye kuswali kwa jamaa. Au ma ashabi Muhammad sallam, au swalini pamoja na watu wa Muhammadi, rehma na amani juu yake. Warka'u ma raki'ina, yani swalini pamoja na wenye kuswali. Kuna faida anasema, qala baadhi alarifin, wamesema baadhi ya wataalamu wenye kujua kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasemaje? Wanasema ubaidi naimi, wenye kuabudu neema. Ubaidi naimi, wenye kuabudu neema, kathiruna, ni wengi. Wa ubaidi almun'imi qaliluna, lakini wenye kuabudu yule mwenye kuneemesha ni wachache. Wenye kuabudu neema ni wengi, lakini wenye kumwabudu mwenye kuneemesha ni wachache. Fallahu ta'ala dhakara bani Israila, na ushahidi huo ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala amewakumbusha Waisraeli bini'amihi alaihim, kwa kuwatijia neema zake. Hakuwakumbusha kwa kujitaja yeye, hakusema dhkurni, nikumbukeni mimi, kasema dhkuru ni'mati. Maana waja wengi wanaabudu neema. Tuko pamoja eh? Mwenye kuneemesha hawamtambui. We ukiwa na kibarua chako basi unaabudu kibarua, na ukitaka kutishiwa amani utishiwe amani kwenye kibarua. Unaulizwa usharikutosha, pembe limekutosha? Unasema mzee, halijanitosha bado. Basi uko tayari kulifanya lolote lile, lakini uhakikishe unalinda pembe lako. Nafahamika nafikiri. Unamsahau ni nani aliyekujalia kupata hiyo kazi ya kupata pembe. Ukitaka mja leo umpige apigike, basi umpige kwenye neema. Ukimtajia Allah hata hana habari. Na ndiyo Allah hakujitaja, kawakumbusha kwa neema. Inyi Waisraeli nyie, udhkuru ni'mati, kumbukeni neema yangu.
Leo kuna watu wanamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala wengi tu kwa sababu anachunga nini? Neema, asijekosa neema ya kazi yake aliyonayo. Tena anakuambia bwana, lazima nimheshimu yule, ndio ananiweka mjini bwana. Kumbe anayemweka mjini na duniani ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyo haheshimiwi huyo. Kwa hiyo leo ukitaka kumkumbusha mtu amekuudhi, anakufanyia sivyo, basi umuonye kupitia neema. Kama wewe ulimpa kazi, ulimpatia kazi, basi ukimwambia tu Allah asijui hata akufahamu, mwambie bwana, wewe unajua mimi nilikupa kazi wewe. Sasa hii kazi kama huitaki endelea hicho unachotaka, hicho unachofanya. Waitaka kitu fulani wacha, shekhe ataacha, kwa sababu anaifahamu zaidi neema, mwenye kuneemesha la ndio yeye. Ndio maana Allah akasema dhkuru ni'mati allati. Kwa hiyo wenye kuabudu neema ni wengi, lakini wenye kumwabudu mwenye kuneemesha hakuna au wachache. Al-arifina billahi wanasema hivyo, na mie na wewe utalithibitisha hilo. Ndio maana nasema fallahu ta'ala dhakara bani Israila bi ni'amihi alayhim, Allah amewakumbusha Waisraeli kwa zile neema zake kwao, hata yaarifu ni'matan mun'imi, ili waweze kujua neema ya mneemeshaji. Basi kwanza wakumbushwe hizo neema walizopewa, ili wamjue bosi wao na faida ya bosi. Basi kwanza wakumbushwe hizo kazi. Fakala, ndio Allah akasema dhkuru ni'mati. Wa amma ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ama umma wa Muhammad fakad dhakarahum bilmun'imi fakala, umma Muhammad wao wametakumbushwa kwa kutajiwa mwenye kuneemesha. Waisraeli wao Allah aliwakumbusha kwa kuwatajia neema, kwamba wakitajiwa neema ndio watakumbuka kumkumbuka mneemeshaji, kwa sababu wao neema ndio wanaziabudu zaidi, mwenye kuneemesha hawana habari naye. Lakini umma Muhammad wao walipokumbushwa, wao wamekumbushwa kwa kutajiwa yule mwenye kuneemesha, hawakutajiwa neema wao. Wapi? Fakala, akasema fadhkuruni adhkurkum. Tutaona mbele huko. Fadhkuruni adhkurkum washkuruli wala takfurun. Hakusema fadhkuru ni'mati. Hapa anazungumza na Waislamu wa umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fadhkuruni, nikumbukeni mimi, sio mkumbuke neema zangu, nikumbukeni mimi, adhkurkum, na nyinyi nitakumbukeni. Washkuruli, na nishukuruni mimi, wala takfuruni. Lakini Waisraeli hawakuambiwa adhkuruni, wameambiwa adhkuru ni'matiya, kumbukeni neema zangu, kwa sababu ndicho wanachokijua wao. Kwa hiyo Waislamu wao wameambiwa dhkuruni, nikumbukeni mimi, litaarifu minal mun'imi, ili wajue kutokana na yule mwenye kuneemesha, ala ni'mati, waweze kujua na neema zake. Washatani baina al-amraini, na yako mbali mbali kati ya mambo mawili haya, yani mambo mawili yale walioambiwa Israeli, kumbukeni neema zangu, na Waislamu wakaambiwa nikumbukeni mimi. Ni shatani kabisa. Naam. Alafu Allah akasema atamuruna an-nasa bilbirri, hivi jamani nyinyi wa Israeli mnawaamrisha watu kufanya wema, watansauna anfusakum, na mnajisahau wenyewe hamfanyi, wa antum tatluna alkitaba, na nyinyi mnakisoma kitabu cha Taurati hakisemi hivyo, afala taakiluna, hamkielewi? Kuna sababu nuzuli ya hii aya. Sababu nuzul, sababu ya kushuka aya. Nasema nazalat hadhihi alaya, ilishuka aya hii fi baadhi ulama alyahudi, kuhusiana na baadhi ya maulama wa Kiyahudi. Kanu, walikuwa maulama wa Kiyahudi, yakuluna liaqrabaihim, wakisema kuambia wale walio karibu na wao, alladhina aslamu, miongoni mwa waliosilimu walio kwenye Uislamu, wakiwaambia hivi: uthbutu ala dini Muhammadi, jamani ishikeni dini ya Muhammadi, fa innahu haqu, hiyo bwana ni haki, msituone sisi tuko huko, sisi tuko dini tu huko, lakini hiyo ndio dini, ikamateni vizuri. Uthbutu ala dini Muhammadi Thibitini kwenye dini ya Muhammadi, fa innahu haqqu, kwa sababu dini ya Muhammadi ndiyo ya haki. Kwa hiyo fakanu yaamuruna an-nasa bil imani, walikuwa wanaamrisha watu kuamini, wala yafalunahu, wao hawafanyi. Kwa sababu hizi dini nyingine bwana, sijui Uyahudi, sijui Unasara, sijui nini, wale maulama hasa wa zile dini wajua uzuri kwamba zile si dini, zile ni kazi, watu wako kazini, lakini dini waijua hasa ni ipi. Zile ni dili, sio dini, dili. Kwa hiyo wanajua vizuri. Na wale waliokuwa maulamaa wa kweli kama wale wakubwa wakubwa, lakini ndio huwa wanajidanganya. Wale wana miswala ndani mwao huswali swala hizi za Waislamu, lakini ndio kujidanganya, kwa sababu wanajua dini ya haki ni ipi. Lakini sasa kule wako kazini, na wengine wajiogopea hatari kutokana na dhamana zao walizopewa, nafasi walizonazo, wakichomoka wanaweza wakapoteza maisha. Kwa hiyo Mayahudi wanawaambia jamaa wa karibu wao ambao wameingia kwenye dini ya Muhammad sallam, walikuwa wakiwahimiza, jamani, yeye ikamateni vizuri hiyo dini, hiyo ndio dini ya haki. Lakini sasa wao hawafuati. Ndio Allah akasema, ataamuruna nnasa bilbirri, hivi mwawaamrisha watu kufanya mema, watansauna anfusakum, mwasahau nafsi zenu nyie hamyafanyi hayo, wa antum tatluna alkitaba, na hali ya kuwa nyinyi mwasoma kitabu cha Taurati. Taurati imekemea vibaya sana kuwaamrisha watu kufanya mambo mema, wewe ukawa hufanyi. Imekemea, nyie mwafanya hayo. Afala taakiluna, hamvielewi vitabu? Hamna akili, kwa maana hamfahamu. Lakini wataalamu wa tafsiri wanasema al-ibratu biumumi lafdhi la bikhususi sababi, mazingatio ya aya yoyote ijayo, hata kama kuna aya imeshuka kwa sababu ya watu fulani, kwa mfano kama hii imeshuka kwa sababu ya Mayahudi, mazingatio ni umumia, yani biumumi lafdhi ni kuenea tamko lake kumhusu kila mmoja mwenye kufanya tendo kama lile, si kuhusisha sababu ukasema kwamba hii kumbe yazungumzia Yahudi, mie hainizungumzi. Yazungumzia yoyote atakayefanya kitendo kama kile. Hata na wewe uweko kwenye ndani ya Uislamu, lakini waijua haki fulani, wewe tena wawaamrisha watu waifuate, wewe hufanyi. Unawaambia watoto wako msivute sigara nyie, sigara zina maradhi, wewe wavuta. Msilewe nyie jamani, wewe mwenyewe walewa. Jamani, nendeni mkaswali watoto, wewe mwenyewe hauswali. Basi wewe na hawa ambao walishushiwa hii aya kwa sababu zao hamna tofauti. Allah anakasirika sana jambo la kuamrisha mema halafu wewe usifanye. Kule kwenye suratu Safi kama sikusahau, Allah anasema lima takuluna ma la tafaluna, kwa nini mwayasema msiyoyafanya? Kabura maktan inda Allah, makasiriko makubwa sana mbele ya Allah, antakulu ma la tafaluna, kuyasema mambo msiyoyafanya. Allah akasirika sana. Wewe unapoambia watu wafanye kitu fulani, unatakiwa wewe ndio uwe wa mwanzo, wao wakuige wewe. Sio uambie watu wafanye, wewe huonekani kufanya. Unawakataza watu msizini, wewe unaonekana na watoto wa watu. Unaambia jamani, utapeli haufai, wewe ndio tapeli nambari moja, unakela hela za watu. Unaposema jambo, basi wewe uwe ndio kigezo cha hao watu unaowaambia. Na ndio maana hata katika kule Hudaibia, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipozuiwa pale Hudaibia asende kufanya hija umra, akawaambia masahaba zake, jamani, safari imeishia hapa, kila aliyechukua mnyama wa kwenda kuchinja basi achinje hapa, anyoe achinje. Masahaba kila walipokuwa wakiambiwa nyoeni, chinjeni, wakawa hawaelewi. Mpaka Mtume kakasirika, akaingia nyumbani kwa mkewe aliyekuwa kaondoka naye, inasemekana alikuwa ni Mama Salama, Ummu Salama.
Alipoingia akakasirika, ambia vipi watu bwana, nawaambia wafanye kitu hawafanyi. Yule mama akaambia, sikiliza Rasulullah, hebu katafute kinyozi kaanze kunyoa wewe, halafu wewe tafuta mtu, chukua mnyama wako anza kuchinja, tuone kama kukufuata. Basi akaenda akaagizia kinyozi wake, kaja kaanza kunyoa, watu wote wamenyoa wakafuata. Kwa hiyo unapoamrisha jambo wewe ufanye mwanzo. Na hapa leo ndiyo maafa yanayotupata katika dunia yetu ya sasa. Waamrishaji mema, wakatazani mabaya wengi kuliko hao waamrishwao ni wachache, lakini mabaya ndiyo kila siku yang'ang'aniwa kufanywa, na hayo mema ndiyo hayafanywi kabisa. Lakini kila kona kuna ustadhi aamrisha mema na kukataza mabaya. Watu hawakataziki wala hawaamrishiki. Tatizo nini? Ndio kama hili kwamba waamrishaji wenyewe waamrisha vitu wasivyovifanya, wakataza mambo ambayo wenyewe hawajawa tayari kuyaacha. Watu hawawezi kwenda. Siku zote dawa ikitoka kwenye moyo safi, ikatoka ndani ya moyo safi, basi dawa hiyo itaingia sikioni na itakwenda kutua kwenye moyo. Lakini ikitoka kwenye moyo uliokuwa muongo, dawa hiyo itatoka kwenye kinywa cha huyo, itaingia sikio la huku na itatokea la huku, kwa sababu inatoka pahala sipo. Ile dawa yenyewe inaitwa, inafananishwa na mbegu. Mathaladhina yunfikuna fi sabilillah kamathali habba. Ile dawa yako unayoifanya inafananishwa na mbegu, nafaka. Sasa inategemea nafaka hiyo imetoka wapi. Imetoka kwenye shamba lenye rutuba, nafaka yenyewe ina maana iko vizuri, basi ikipandwa kwenye shamba itaota, itatoa matunda. Lakini imetoka pahala sipo, shamba silo, halina rutuba, na hiyo nafaka ina maana itakuwa iko mbaya mbaya, haiwezi ikaota popote. Ingekuwa leo wanadawa wetu kile wanachokisema midomoni mwao ndicho kilichoko ndani ya nyoyo zao, basi waumini wengefuata, kwa sababu vingekuwa vyaingia sikioni, vyaingia ndani ya moyo. Lakini kwa sababu hawako hivyo, chapita huku chatoka huku. Ataamuruna nnasa bilbirri, hivi mnawaamrisha watu kufanya mema. Watansauna anfusakum, mnajisahau nyinyi wenyewe nafsi zenu, hamufanyi mema hayo. Wa antum tatluna alkitaba, na nyinyi mnasoma kitabu cha Taurati ambacho kinakataza kufanya hivyo. Afala taakiluna, hamvielewi wa vitabu? Wastainu bisabri, najisaidieni kwa kuwa na subra kwanza, wasala na kuswali. Wa innaha, na hata jambo la kuswali, la kabira, ni jambo kubwa sana, zito sana, illa ala alkhashiina, isipokuwa kwa wale wenye khushu, wenye kumnyenyekea Mola wao. Wastainu, ombeni msaada, jisaidieni bisabri, kwanza kwa kuvumilia, halafu wasala, halafu muingie kwenye kuswali, kuomba. Wa innaha, na hakika jambo la kusubiri na kuswali, la kabira, ilo jambo ni kubwa, ni zito sana, illa isipokuwa ala alkhashiina, kwa wale wenye unyenyekevu, wenye unyenyekevu kwa Mola wao, subra kwao si nzito, wala kuswali kwao si jambo zito, na ndiyo maana wanasali kila siku. Lakini wale wengine swala kwao inakuwa ni jambo gumu sana. Ukimwambia mtu kaswali, kama umemwambia jambo gani kubwa, yani bora umwambie nenda bububu kwa miguu, basi ataona jepesi kwake. Wastainu bisabri, ombeeni msaada, jisaidieni kwa kusubiri kwanza. Jamani, aya inatuamrisha hivi kwamba mtu anapopata tatizo, basi utaratibu kwanza unatakiwa uombe msaada, lakini kwanza kwa kuvumilia. Kwanza ule mtihani upokee, uende nao, halafu ndio wasala. Sio mpata mtihani tu pale pale unaanza kulia kwa hapana, si utaratibu. Man lam yardha biqada'i Walam yasbir ala balai, sema yote asiyekubali maamuzi yangu na akawa hakuweza kuvumilia mitihani yangu. Walam yashkuru ala naamai, na akawa hakushukuru kwa neema zangu. Falyakhruju min baini samai, na atoke apite chini ya mbingu. Waliyabud rabba siwai, atafute pahala pengine pa kuishi, atafute Mungu mwingine asiyekuwa mimi huko, lakini kwenye sayari yangu atoke, atafute sayari ambayo si yangu akaishi huko, huko atakuwa huru kumwabudu mwingine yote si mimi, lakini si kwenye sayari yangu halafu aabudu mwingine, haaridhiki na maamuzi yangu. Unatakiwa kwanza upokee, usubiri. Ukipewa mtihani uupokee, wasabr, uwe na subra ndio kuupokea, uende nao, halafu tena ndio uingie kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akuondoshee. Si umpata mtihani tu tayari unalia ya Rabbi, ina maana wewe wachukia mitihani kweli kweli. Haiko hivyo. Nabii Ayubu alayhi salam alipopewa mtihani wa maradhi, ule mtihani hajaupatapo tena binadamu yoyote zaidi ya yeye kama uliomkuta yeye. Maana si maradhi tu, alikuwa tajiri mkubwa sana, akafilisika. Alikuwa na watoto wengi sana, wakafa wote. Halafu na yeye mwenyewe akapigwa gonjwa, gonjwa ambalo alikuwa atoka funza anuka, mpaka pale mtaani watu wakawa wanakereka na huyo mtu. Ikabidi mpaka afukuzwe akakae huko maporini huko, anafukuzwa na mke, nenda huko usitutilie harufu. Yule ni nabii. Manabii ni mustajabu dawa, wakiomba wanajibiwa dua zao. Kwa nini hajaomba siku atakamwelekea Rabbi, we niondoshe maradhi, angeondoka yale. Lakini kaenda nayo, ndio ile wastainu bisabri. Kwanza unajisaidia kwa kuvumilia, kwanza vumilia, halafu ndio wasala utaingia kuomba. Mpaka muuguzaji yule mkewe kafika pala akachoka, anakwenda anamwambia mumewe, anamwambia mme wangu Yakubu, we unajisa, kwani wewe si mtume wa Allah? Ndiye mimi. Kwani wewe mitume si dua wapokelewa? Ndiyo. Hivi kweli wewe washindwa kumwelekea Allah akatuondoshia ili shida? Nabii anamwambia mkewe na kuulize, kwani muda gani mimi nimepewa uzima? Nimeishi nikiwa mzima miaka mingapi? Anaambiwa umeishi mzima miaka 80. Sasa toka nipate maradhi muda gani? Una mwaka wa 18. Ana basi mimi naona aibu kwamba nimepewa uzima miaka 80, leo tena kwanza mwaka 18 naona aibu kwenda kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nishachoka. Hapana, mpaka ni sawa sawa nifikishe. Shehe, mwaka 18 mimi na wewe wiki tu, kwani hata mwezi, wiki tu kushakwenda waganga wote ushawamaliza. Siku ya mwanzo unaenda hospitali, ukitumia dozi ile siku ya kwanza, ya pili hujaona nafuu, ya tatu wapi, wapigiwa viwale huko. Anasema miaka 18 bado najisikia aibu, eti nimepewa uzima miaka leo miaka 18 tu nishanende kwa Mungu na nalia Rabbi. Hapana, sema hapana. Wastainu bisabri, ombeni msaada kwa kuwa na subra. Vumilia kwanza, upokee mtihani, nenda nao mpaka ukii sasa, sasa nishakuwa naishiwa na pumzi. Sasa hapo lalamika kwa Mola wako. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yale mateso aliyokuwa akiteswa na masahaba zake pale Maka, wengine wakiuliwa, wengine wakiadhibiwa, na yeye mwenyewe mateso chungu mzima. Hivi alikuwa ashindwa kumwambia Rabbi lete radi, wote wangepigwa radi wale. Na tunajua sote kwamba ilifikia wakati mpaka siku alopigwa mawe atoka damu kila pahala, walitoka malaika wa majabalini wakamuenda kambia Rasulullah, tuambie nini tuwafanye hawa? Ukituambia tuchukue hii milima tuwatupie, tutawatupia. Kama mie naye wasemaje? Wasema mlikuwa wapi siku zote nyie? Hebu haraka haraka vurugeni hao. Lakini mtume anasema hapana bwana, hapana.
Sema nategemea hapa patatoka vizazi vyema vyenye kusimamia dini. Masahaba wanakwenda, kwa mfano Habab ibn al-Arat ashakamatwa, ashaadhibiwa kwa misumari ya moto yaliyotiwa kwenye moto, anachomwa nayo, mwili wote una majeraha. Atoka enda kwa Mtume, amkuta Mtume msikitini Kaaba, kakaa kaegemea hivi, anamvamia kwa maneno, anamwambia Rasulullah, ala tad'u lana, ala tansur lana, hivi ya Rasulullah, tunateswa tunavyoteswa, wewe washindwa, hutuombei dua sisi hivi, hutuombei nusra wewe, au aridhika kwa sababu wewe hayakufiki haya? Wewe dua yako ukiomba si hatuteswi, au watu watuadhibu kila siku. Ala tastansuru sana, kwa nini hautuombei nusra? Ala tad'u lana, kwa nini hatuombei dua wewe? Mtume anawatizama, anawajibuje, anaambia sikilizeni nyie, bado bado. Eti sali kama mtu akwambia we bado bado, shehe si mora wa kufuru wewe unakwenda kutua motoni mwanzo, maana unaweza kumsukuma kibao mtume nzima, we mateso tunauzwa mpaka tuauliwa, wengine wasema bado. Anaambia bado, lakad kana rajulun min qablikum, walikuwa wenzenu waliopita kabla yenu. Anachukuliwa mtu anawekwa pale, anafungwa, fayukhadhu minshar, wachukuliwa msumeno, apasuliwa mbaya mbili, ariakweche msumeno, ariakweche msumeno, ariakweche msumeno, mpaka anapasuka upande mmoja huku na huku. Mshafika nye kufanyiwa hivyo? Na anawaambia, na mtu haachi dini yake. Anawaapia sema, wallahi la yutimanna Allah hadha al-amra, na kuwapieni ili jambo Allah atalikamilisha, atalikamilisha mpaka atatoka mtu kutoka Sanaa mpaka Hadhramaut, na atakuwa haogopi chochote hapo katikati kuja kudhuriwa. Na kweli imefikia hivyo. Leo wapiga kanzu, wapiga na kashda na kofia na kilemba, ukatoa na mshare huko nyuma, ukatembea utakako. Kipindi hicho ukitembea hivyo, ukijulikana yule Muislamu shekhe, ndio watu wanakumaliza kabisa huko huko. Yamfikia hayo, wanapokea kwanza ule mtihani, uupokee uende nao. Na siku ilipofika kweli hasa, Mtume mwenyewe basi alianza kusema kwa Allah, akamwambia rabbi inni ashku ilaika dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawana 'ani nnasi anta rabbul mustad'afina wa anta rabbi ila man takiluni ila aduwwin yatajahamuni au ila ba'idin malaktahu amri in lam yakun alayka ghadabun fala ubali walakin afiyataka hiya awsa'u lana min dhunubi a'udhu binuri wajhika alladhi sakat bi dhulumatu min an tunazzila alayya ghadabuka au yakhilla alayya sakhatuka laka al'utba hatta tarda, laka al'utba hatta tarda, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anamwambia Rabbi inni ashku ilaika dhafa quwwati, na kushitakia wewe udhaifu wa nguvu zangu. Sina nguvu mimi ya Rabbi. Watu wana nguvu, wana majeshi, wana madola, wana nini, mie sina ya Rabbi. Wa qillata hilati, na kushtakia uchache wa mbinu, sina mbinu mimi kuwashinda hawa. Wa hawani anin nasi, na ninavyodhalilishwa na watu wananidhalilisha vibaya Rabbi. Ila man takiluni, wapi Rabbi? Anta rabbul mustadhafina, wewe ndiyo mola wa wanyonge. Wa anta rabbi, na wewe si ndio mola wangu. Ila man takiluni, wapi unaniepeleka ya Rabbi? Ila adui yatajahamuni, unanipeleka kwa adui animalize, au ila baidi malakta amri, au kwa yule aliyokuwa mbali na Uislamu ndio unammilikisha jambo langu ya Rabbi. Anasikitika kwa mola wake. Naam, na siku hiyo aliposikitika kweli yalitokea kutokea. Wengine wakatafuna na manjibwa huko, wengine wakakamatwa na machui, wengine sijui yani yakatokea ya kutokea. Lakini kwanza unakwenda nao ule mtihani. Wastainu bisabri, kwanza jisaidieni kwa kuvumilia kwanza, wasala, alafu utaingia kwenye sala kuomba. Wa innaha, na hakika jambo hilo la kabira ni zito sana, illa ala alkhashiina, isipokuwa kwa wenyenyekevu. Wapi hao?
Alladhina, wanyenyekevu ambao, yadhunnuna, wenye uhakika, annahum, kwamba wanahakikisha kwamba wao mulaqu rabbihim, watakutana na Mola wao, wa annahum ilayhi rajiuna, na wao kwa Mola watarejeshwa. Hao ndio ambao kwao hayo si mazito. Alladhina, wale ambao, yadhunnuna, yadhunnuna sio wanadhania, wenye hakika, wale ambao wanahakikisha annahum, ya kwamba wao mulaqu rabbihim, watakutana, iko siku watakutana Mola wao. Hao wao kwao si mazito hayo, na ndio maana wanafanya subra, wanafanya subra, wanaingia kwenye sala wakaomba wakapata shida zao. Mulaqu rabbihim, wale ambao wana uhakika watakutana Mola wao, wa annahum, na hakika wao, ilaihi, kwa Mola wao huyo, rajiuna, watarejeshwa. Atafsir, yukhatibu Allahu akhbar alyahudi, Allah anawasemesha wanauvyuoni wa Kiyahudi. Fayaqulu lahum ala sabili takri'i, anasema kuambia wao katika njia na utaratibu wa atakrii, wa kuwagomba, wa taubihi, na kuwalaumu. Ataamuruna nnasa bilbirri, nyinyi mnawaamrisha watu kufanya mema. Ai ataduuna nnasa ila alkhairi, mwawaita watu kwenye khairi, wa ila alimani bi Muhammadi, na kumuamini Muhammadi. Watansauna anfusakum, mwajisahau wenyewe kufanya hivyo. Ai tatrukunaha, mwaliacha hilo. Fala tu'minuna, nyi hamuamini. Wala tafaluna alkhair, wala hamfanyi khairi. Wa antum tatluna alkitaba, na nyinyi mwakisoma Taurati kila siku. Ai hala kaunikum, hali ya kuwa nyinyi takrauna taurata, mwaisoma Taurati. Wa fiha, na ndani ya Taurati sifatu, kuna sifa, wanaatu, na sifa tele Muhammad sallam zilizosifiwa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Afala taakiluna, nyinyi hamyafahamu hayo, hamna akili? Ai afala taftinuna, hivi hamuyatii akilini, watafkahuna, na mukayaelewa, anna dhalika, kwamba hayo mufanyayo kabihu, ni mabaya, fatarjiuna anhu, mukarudi kutokuyafanya hayo. Thumma bayyana lahum, kisha baada ya hapo Allah akawabainishia wao taala mtukufu tarika taghallubi ala alahwai, akawafahamisha njia ya kushinda hawa zao, washahuwati, na kushinda shahwa zao, watakhlisu min hubbi riyasa, na mambo ambayo yatawaokoa wao na kuwatoa kwenye mapenzi ya kupenda uongozi wa sultani na utawala, almali wa mali tu. Fakala, akasema wastainu, jisaidieni, ombeni msaada, ay utlubul mauna, ombeni msaada ala umurikum kulliha, kwa mambo yenu yote, bisabri wassala, kwa kuswala subra kwanza na kuswali, ai bitahammuli ma yashuku ala nafsi, kwa kuvumilia, bitahammuli, tahammuli hamala. Katika lugha ukisema hamala tofauti na hamala. Hamala amebeba tu, lakini hamala katika sarfa ala wazni faala, katika siyaghi maani zawaidi zake, hamala maana yake ataklifa, ni kujikalifisha kitu. Hamala maanake ni kubeba kitu ambacho huwezi kibeba. Mtu anajiwe zito hawezi kulibeba, akajilazimisha abeba. Kiarabu seme hamala alhajar, hapana, sema hamala alhajar, yani amejilazimisha kubeba kitu ambacho hakiwezi. Na subra kwenye matatizo ni kitu kigumu, ndio maana akasema tahammala, mfasiri, yani uvumilie tu. Maana saa nyingine shekhe ya umma unakumbana na mitihani mizito katika dini. Shekhe, kama huna msimamo au unajiuzuru, unasema basi, unageuka ile ule wimbo yule bwana Dula, simshe kusikia ulikuwa unatoa Radio Imani yule sio mlevi Anakutikana anapigwa mawaiza, ana pombe, anasema bwana Dula vipi? Asema mie bwana, ikiisha hii tu mie pombe vipi? Basi basi. Na vile vile kama hauna uvumilivu kweli, au utasema mie dini basi, yakikukuta kweli. Manake unafikia wakati unaweza ukajiona hauko duniani wala hauko akhera. Yakiwa hayajakufika usiombe yakufike, lakini ukiwa mwanadini na mwanaharakati ni kawaida kukufika. Asiyejua ataona unjitakia kusudi, lakini haiko hivyo.
Allah subhanahu wa ta'ala amesema, am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalu alladhina khalu min qablikum massathumul ba'sa wa dharra wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qaribun. Anasema hivi nyinyi mnadhani tu mtaingia peponi tu kiubwete ubwete hivi, na kuja kwa una swali hapo, umpiga nini yako, umpiga barakoa chako, umpiga nini wewe perfume, ukirudi mashallah, wasubiri nyumbani, ukifika nyumbani vipi babake chai, kachai unapiga, yani kitu kama hivyo tu. Hapana. Walamma ya'tikum mathalu alladhina khalu min qablikum, yani muipate tu kabla hayajakufikeni kama yale yaliwafika walipita kabla yenu. Haiwezekani. Walifikwa na nini? Sema masatumul basa, watu walifikishwa na matatizo, wadhara na madhara, wazulzilu, walitikiswa, hata yakula rasul, mpaka mtume. Kuna binadamu mwenye subra kumpita mtume? Hayupo. Basi huyo mtume mwenye sala afika kusema walladhina amanu maahu, na walio pamoja naye wanafika kusema mata nasrullah. Ya Rabbi, unsema wewe kwamba intansuru ansurukum, mbona tena nusra, mbona haiji lini? Wanaona inachelewa. Hii dini si ya kufunga tai, eh? Sio kabisa hii ya kufunga tai kule na moka, si mnakujua kule kule, alafu unakaa unaimba hakuna Mungu kama baba, sawa? Si mnaiona alama hakuna Mungu kama weye. Huko unafunga tai hakuna shida, huko hiyo tai utanyongelewa mwenyewe ukifanya masiara. Naam. Ay tulubu almaunata ala umurikum kulliha bisabri wasala, ay bitahammuli ma yashuku ala nafsi, kuvumilia yale ambayo yanaipa mashaka nafsi, min takalifi shar'iyya, miongoni mwa taklifa za kisheria, wa bisalati allati, na vile vile kwa sala ambayo hiya imadu dini, ndiyo nguzo ya dini. Wa innaha, na hakika sala, ay salatu la kabira, ni jambo kubwa na zito sana, ay shakatun, yani ni jambo lenye mashaka sana, wa thaqila, ni jambo zito, illa ala alkhashiina, isipokuwa kwa wale wenye khushu, wenye kumuogopa Mola wao, ai almutawadhiina, wale wenye unyenyekevu, almustakinina, wale waliokuwa na utulivu, alladhina safat nufusahum lillah, ambao wamezipanga nafsi zao kwa ajili ya Allah. Wapi hao? Alladhina yadhunnuna, ai yani ya'takiduna, wale wanaoamini i'tikada njia zima, imani ya moja kwa moja, la yukhalijuhu shaku, imani ambayo haingiliwi na shaka yote, annahum mulaqu rabbihim, kwamba wao watakutana na Mola wao, ai sayalqauna rabbahum yawm alba'thi, watakutana na Mola wao siku kufufuliwa, fayuhasibuhum, kwa hiyo watahesabiwa ala amali, kwa matendo yao, wa annahum, na hakika wao, ilaihi, kwa Mola huyo, rajiuna, watarejeshwa, ai maadihim ilaihi, yani marejeo yao ni kwake Allah yaumaddini, siku ya Kiyama. Thumma, kisha baada ya hapo, dhakarahum taala, akawakumbusha tena Allah mtukufu, biniamihi, kwa neema zake, wa alaihi, na misaada yake, aladida, ambayo ni mengi, maratan ukhra, kwa mara nyingine, fakala, akasema ya bani Israil, wakarejewa tena, enyi watoto wa Yakubu, udhkuru ni'mati, kumbukeni neema zangu. Hawa mabwana kila wakati wanasimangwa, na haya ni masimango, kwamba mtu kumfanyia mema halafu kila wakati unamwambia kumbuka wewe nilichokufanyia, kumbuka mimi nimekufanyia mengi wewe. Hii ni masimango eh? Allah awasimanga Mayahudi kwa sababu keshawafanyia mengi, lakini tena watu tena wamezidi. Yani walichofanyiwa hawa kama twafanyiwa mie na wewe, mbona tungekuwa Bennett na Mtume Muhammad sallallahu katika Firdausi nuzula. Shekhe, watu wamefanyiwa mengi, wamefika kusikia mpaka kumsikia Allah azungumza na Musa. Tulipita nafikiri nyuma kwenye zile 40 laila watu 80 wale aliochagua 70 rajula, mnakumbuka nyinyi, mshasahau.
Jamaa mnanitizama kama vile si kama sio nyie vile ya kule ile. Subhanallah. Samahanini jamaa, mimi darasa nyingi nasahau kama nilizungumzia wapi. Lakini huku tutakuta inshallah. Kuna kipindi Nabii Musa salama alipopewa ahadi siku 40 akafanya ibada ili apewe Taurati mwongozo. Akaambiwa utakapokuja wachague wale maustazi hasa 70 waje kama ni mashahidi wako, washuhudie wakakusaidie huko kwenda kusema. Walipofika kule wakamwambia tena, wanasikia mpaka Allah anavyoongea na Musa, wanasikia mpaka sauti na wao. Basi mwisho wakamwambia Musa, si ndo mashahidi? Hatukubali kwa kumsikia ili tumuone. Lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahara, tumuone bwana, hivi sasa tukubali na tukuamini. Allah aliwapiga kitu wakawa wote wakafa. Wote kawapiga adhabu wakaangamia pale pale. Musa akalia akasiga, Rabbi, ungetaka kuangamiza ahlakta min qabli wa iyaya, ungewaangamiza kule kabla na mimi pamoja, hata kuja kuangamiza hapa. Afatuhlikuna bima faala almubtilun sufahau minna, unatuangamiza kwa waliofanya wajinga. Ya Rabbi, nimewachukua kwao, leo ninakuja kuwapa ushakufa, naenda semaje kule mimi? Si nitaambua umewachukua watoto wetu umekwenda kuwaua wewe. Akasikitika Mwenyezi Mungu asema thumma ba'athnak, wakafufuliwa. Hebu shekhe, ukatembea akhera alafu urudi huku vipi? Uende akhera ukatembea, ushakwenda akhera ushatembea wao kule, mambo yako vile. Alafu warejeshwa huku sheni, unafanya upumbavu tena? Ndio utasema ile ya madadula mie basi. Waliporudi pale pale wanamwambia, sikiliza, mwambie Mola wako sie bwana tunatafutie chakula bwana, sie hatuna chakula hapa. Anataka kusema Mola wetu, Mola wako Musa. Allah anawaletea manna wa salwa. Sawa? Hatujapita pia hiyo. Tutakuta basi inshallah. Anawaletea manna na salwa. Hawana kwamba labda wakawa wakapiga debe kule wapi kule Jumbi. Wao wakiamka shekhe wanakuta asali kwenye maua, kwenye miti, kama vile umande kwetu alfajiri unakuta ukiingia yameroana majani. Shehe wanachukua tu asali na ndege wale salwa wanakula shekhe nyama choma nzuri sana. Hawanunui hao. Shehe wataka nini tena? Wakafika pala Musa, sikiliza, nan nasbir ala ta'aman wahida, bwana chakula hichi kila siku tumechoka bwana we. Du lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu min baqliha wa kithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Atuoteshe bwana, tunataka sisi. Wataka walime sasa. Wamefukuzwa na Firauna, wamefika pahala, wanafika bahari iko mbele, pakupita hawana, ni kukamatwa na kuuliwa ikawa basi. Allah anawaambia piga fimbo yako, inapigwa fimbo inapasuka, wayaona yote hayo, wapita wao. Shekhe, hivi kwa mfano pale Nungwi eti ipigwe pyu bahari ipasuke, we upite uende zako mpaka Pemba kwa miguu. Ukifika kule Pemba utamkufuru huyu Mungu eh? Halafu maadui waingia na wao wamaliza kutoka, wanageuka wanawaangalia maadui zao wale waliokuwa wamejitapa, ndio majeshi wakali wakali, wanakunywa maji wanaangamia na bosi wa Firauna. Yote wanafanyiwa wao, na zaidi ya hayo, na hawakutaka kuamini bado. Ndio Allah mara kwa mara anawasimanga, kumbukeni nyie neema zangu, na atawatajia huko mbele neema. Udhkuru neemati allati, kumbukeni neema zangu ambazo allati an'amtu alaykum, ambazo nimeneemesha kwenu. Wa anni, na hakika mimi fadhaltukum, nimekufadhilisheni nyinyi, ala alalamina, kuliko walimwengu wote. Wattaqu yauma, iogopeni na ile siku, la tajizi, ambayo haitosaidia nafsun, nafsi yoyote, an nafsin, kuisaidia nafsi nyingine yoyote, shay'an, jambo lolote, wala yukbalu minha, na hapopokelewi siku hiyo shafaa, uombezi, hakuna mtu ataombewa akakubalika. Wala yu'khadhu minha adlun, wala hapachukuliwi fidia, hongo. Wala hum yunsaruna, na hawatanusuriwa. Wattaqu yawman, na iogopeni siku ambayo la tajizi, Haitosaidia nafsun, kwa nakira imekuja nafsi yoyote, li nafsin, nafsi yoyote, shay'an, kwa jambo lolote, zote zimekuja kwa nakira. Yani siku hiyo tofauti na kwetu bwana. Kwetu Allah tuepushe, unaweza ukatiwa polisi kule ndani, lakini wakija mtu kule ukaambia bosi, basi kawapeleke taarifa kule nyumbani waniletee chakula, akakusaidia bwana, ukaletewa chakula. Au umemkuta mtu bosi, naomba akala umiajero basi, akamwambia afande, naomba nimpe, haya mpe, ukapewa, akakusaidia. Lakini kule hakuna kusaidiana, ule ujamaa kule hakuna, kila mtu kafi yake mwenyewe. La tajzi nafsu, haitosaidia nafsi yoyote. Na ndio maana ukaambiwa siku ile, yauma yafiru almar'u min akhihi, siku mtu atamkimbia nduguye, babaye, mamaye, mwanawe, watakimbiana kwa yepi? Kwa kuogopa hiyo hiyo kwamba mtu anajua hii akimuona yule, na watatafutana. Ukati pengine mtoto keshaona nauli haitoshi, keshaona kwamba nauli yangu haitoshi. Nifahamike, nauli ya kuendea sio ya kuendea wapi, nauli ya kuendea peponi eh? Haitoshi, keshaona nauli yangu hii haitoshi, nafanyaje? Asema si nilizaliwa mie. Aanza kuwatafuta wazee tena, akikuta wanawajua anauliza mzee wangu yule, ah, tulimkuta hapo nyuma hapo. Anikikuona shehe wewe nduki, sema yule anakuja kunitia balaa, mie ya kwangu pia hainitoshi, kimbia. Ni kukimbiana tu, lakini baadaye Allah anawakutanisha. Mtoto anamwambia baba yake, au mzee anaanza, mzee anamwambia mtoto, mama anamwambia mwanawe, mwanangu, kumbuka, kad kanat batni laka wi'a, tumbo langu mwanangu lilikuwa ni kontena yako, miezi 9 umekaa humu, sina raha. Wathadi laka siqa, ziwa yangu ndio kinywaji chako, tena sina unabana mpaka na meno, sija kuachisha mwanangu. Wa fakhdhi laka firasha, mapaja yangu ndiyo godoro lako, wala la mapajani. Ukikoroma akisema nikakulaze, unalia na kurusha mapajani, sija kutupa. Kwa hiyo mwanangu, ninachokuambia, fahal liya hasanatun taruddu ilayya hasanatuha, kuna jema lolote ambalo wema wake leo utakuja kwangu, nataka unisaidie leo, nahitaji jema moja tu. Mtoto atamwambia mama, ya ummahu inni ashku mimma tashkina, nahitaji mama ile unalohitaji wewe, endeleza ile imani yako ya duniani. Duniani ulikuwa ukipata bufulo moja hakuna nyingine, ulikuwa wewe wakaa na njaa, wanipamie mwanao, wewe wavumilia. Basi leo naomba nipe mie mama, nahitaji. Hakuna kupeana. Iogopeni hiyo siku, la tajzi nafsu, ambayo haitosaidia nafsi yoyote, linafsi, kwa nafsi yoyote, shay'an, jambo lolote. Tena wala yukbalu minha shafaa, hapakubaliwi uombezi. Eti wewe ushafanya utumbo wako, utumbo ushakuswekesha pahala pabaya, aje uombewe ukubalike. Wapo wanaoombewa wakakubalika, lakini wenye sifa za kuombewa. Umefanya utumbo wa wali wa maji, wanasema umefanya sijui visa vya mbirimbi kuzaa kigogoni, eti ukubaliwe kuombewa? Hapana, shafaa ikubalike. Wala tanfaa shafaa wala yukbalu minha adlun, wala hapapokeliwi fidia kwamba labda basi toa 500,000 utatolewa humu kama duniani. Duniani ukisekwa kule, wakija watu bwana wakisema vipi, bwana huyu atoki, wakizimimina mimina pale, zamana itapatikana tu, utatolewa. Kule hakuna fidia. Wala yukbalu minha adlun, wala hapakubaliwi, hapapokelewi fidia, hongo. Wala yukhadhu minha adlu, hapachukuliwi adlu, hongo.
Wala hum yunsaruna, na hawatanusuriwa. Wattaqu yawman, iogopeni siku ambayo la tajzi nafsun, haitosaidia nafsi yoyote, an nafsi, kuisaidia nafsi nyingine yote, shay'a, jambo lolote. Wala yuqbalu minha shafaa, hapakubaliwi siku hiyo uombezi. Wala yukhadhu minha, na hapachukuliwi siku hiyo adlu, fidia. Wala hum yunsaruna, na hawatanusurika. Ya bani Israila, enyi watoto wa Yaqub, udhkuru ni'mati, kumbukeni neema zangu, allati, ambazo an'amtu alaikum, ndizoneemesha kwenu, bishukri alaiha, kwa kushukuru neema hizo, bitaati, kwa kunitii mimi. Wa anni faddaltukum, na hakika mimi nimekufadhilisheni, nimekutukuzeni. Ay faddaltu abaakum, maana niliwafadhilisha wazazi wenu, ala alalamina, kuliko walimwengu wote. Ai alimai zamanihim, ulimwengu wa zama zao, biirsali rusuli, kwa kuwapelekea mitume. Hata mitume karibu asilimia kubwa ni Waisraeli. Wa inzali lkutubi, na kuwateremshia vitabu. Wajaalahum sadatan wa muluka, tukawafanya wao kuwa ni watukufu na wafalme. Wa tafdhilu labai, na kutukuzwa wazee. Sharafu labnai, pia ni utukufu wa watoto. Wazee wakiwa watukufu, basi na watoto watukuka. Wewe mzee akiwa rais shekhe, wewe utakula na njaa huko kweli? Wattaqu yauma, iogopeni siku, la tajzi nafsu, ambayo haitosaidia nafsi yote, an nafsi, kuisaidia nafsi nyingine, shaia, jambo lolote. Ai khafu dhalika alyawmi rahibi, iogopeni siku hiyo rahibi ya vitisho, alladhi, ambayo la taqdi fihi nafsun, haitosaidia siku hiyo nafsi yoyote, an akhiri, kuisaidia nyingine, shaia, chochote, min alhuquki, katika haki, hakuna kusaidia. Wala yukbalu minha shafaa, wala hapakubaliwi uombezi. Ai la tukbalu shafaatu fi nafsin kafira, hapakubaliwi uombezi kuiombea nafsi ambayo ni kafiri iliyomkufuru billahi abadan abadan, uombezi huo haupo kumwombea kafiri. Wala yukhadhu minha adlun, wala hapatochukuliwa katika siku hiyo adlu, fidia. Ai la yuqbalu minha fadaun, hapakubaliwi fidia. Wala hum yunsaruna, na hawatanusurika. Ai laisa lahum man yamnauhum, hawatompata wa kuwakinga wao, wayunjihim, na kuwaokoa wao, min adhabi llahi, na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna fawaid kwa wale wenye tafsiri kama hii. Kuna faida moja hapo. Alula inasema hivi: qala al-Qurtubi, amesema Imam Qurtubi, innama khussa salati bidhikri min baini sairi al-ibadati tanwihan bidhikriha, waqad kana alayhi salatu wassalam idh khazabahu au ghammahu amrun faz'a ila salat wa kana yaqulu arihna biha ya Bilal. Anasema Imam Qurtubi, innama khussa salati bidhikri, hakika si vinginevyo imehusishwa swala kutajwa hapa, wastainu bisala bisabri wassala, imetajwa swala peke yake, isitajwe na mambo mengine katika ibada. Kwa nini? Min baini sairi ibadati, ukiacha ibada nyingine zote imetajwa swala. Tanwihan bidhikriha, kuonyesha aina mbalimbali za kutajwa kwake. Wakad kana alayhi salam, na alikuwa mtume, idh khazabahu, pale linapompata yeye, yani ghammahu, linapompata yeye far amru, jambo la fadhaa, ilikuwa fadhaa ila salati, anakimbilia kwenye kuswali, maana ndio kiburudisho. Wakana yakulu, na alikuwa akisema akifika kwenye sala, arihna biha ya Bilal, hebu tustareheshe Bilali. Yani wenzetu walikuwa kwenye kusala, basi wanastarehe, mtu yale majonzi yalikuwa na nini yote yanatoka kwa sababu ya sala, si ndio yote yanakuja kwenye sala. Hiyo faida ya kwanza. Thani ya pili, qala Ali karrama Allahu wajha, amesema Sayyidina Ali, Allah aukirimu uso wake, qasama dhahari rajulani alimun mutahattikun wa jahilun mutanassikun wa man daa ghayrahu ila alhuda wa lam ya'mal bihi kana kasiraji yudhi'u linnasi wa yuhriku nafsahu.
Anasema Imam Ali, kasama dhahrai rajulani, yani imeangamia migongo ya watu wawili. Kasama, imeangamia dhaharai rajulani, migongo ya watu wawili. Wa kwanza alimun mutahatiku, mwana wa chuoni mwenye kufanya mabaya. Yani mtu ni shekhe lakini anafanya mambo mabaya, huyo ameangamia. Wa pili wajahilun mutanassiku, na mtu ambaye jahil, yani aliyekuwa hajui lakini mutanasiku, afanya ibada, anaabudu lakini vipi? Jahil, hajui, anarizika tu na kufanya ibada hali ya kuwa ni jahil, hajui ibada zake azifanyaje, au ameangamia. Wa man daa ghairahu, na yoyote ambaye atamuita mwenzake ila alhuda, atamuita mwenzake kwenye uongofu, walam ya'mal bihi, halafu yeye asifanye uongofu huo, kana kasiraji, anakuwa sawa sawa na kibatari. Siraji, taa, anakuwa yeye ni kama taa, afananishwa. Taa ikoje? Yudhi'u linnasi, taa inawamulikia watu, wa yuhriku nafsahu, lakini yeye mwenyewe inajiunguza. Hebu taa yafaidika na nini jamani? Ile pale si inatumurikia twafaidika, yeye yenyewe yafaidika na nini? Iguse uone iko hot, inaungua, yeye mwenyewe inajiunguza. Na ukifungia mle ndani mle kuna kiza, yenyewe ndani mwake kuna kiza. Huu ndio mfano wa mtu ambaye awalingania watu mambo mema, yeye mwenyewe hafanyi. Ni sawa sawa na kibatari kinawamulikia watu, chenyewe kinajiunguza, kinaungua tu, hakina faida kipatacho. Na sasa Allah alipowaambia Israeli kumbukeni neema zangu, anaanza kuwatajia sasa. Ya kwanza, wa idh najainakum, kumbukeni nyinyi tulipokuokoeni, min ahli firauna, kutokana na watu wa Firauna ambao yasumunakum, wakikuonjesheni su'al adhabi, adhabu mbaya sana, yudhabihuna abanaakum, wakikuchinjieni watoto wenu wa kiume, wayastahayuna nisaakum, na wakiwaacha hai watoto wenu wa kike. Wa fi dhalikum, na katika hilo la kuokolewa na mateso hayo kwenu, balaun, ni neema hiyo, min rabbikum, itokayo kwa Mola wenu, adhim, tena kubwa sana. Neema ya kwanza hiyo. Wa idh najainakum, kumbukeni tulipokuokoeni, min ali firauna, kutokana na watu wa Firauna ambao yasumunakum, wakikuonjesheni su'al adhabi, adhabu mbaya sana. Adhabu ipi hiyo? Yudhabihuna abanaakum, wakikuchinjieni watoto wenu wa kiume, wayastahiyuna nisaakum, wakiwaacha hai watoto wenu wa kike. Wa fi dhalikum, na katika hilo kwenu la kuokolewa na mateso hayo, balau, hiyo ni neema tena, min rabbikum, inayotoka kwa Mola wenu, adhimun, tena neema kubwa sana. Hawa Waisraeli tuzungumze kidogo kwa ufupi adhabu hii iliyowapata wakichinjiwa watoto wao. Waisraeli, kilichopelekea kuchinjwa watoto wao ni kwa sababu ya Wakuja. Natumia lugha hii kwa sababu tuifahamu sana kwetu, Wakuja, Wakuja hao, si mnafahamu? Wao Misri si kwao, wao asili yao wanatoka Kanaani. Alikokuwa akikaa Nabii Yakubu ni Kanaani, ndio asili ya Waisraeli. Ilifika fikaje mpaka wakafika Misri? Walifika Misri katika ile tukio ambalo maarufu sana lililompata Nabii Yusuf alayhi salam la kudumbukizwa kisimani na ndugu zake kwa kutaka kuuliwa. Allah akamnusuru, akatokea wasafiri wakamuokota, wakenda wakamuuza nchi za Misri.
Napita kwa mbio mbio. Ndiyo chanzo cha Waisraeli au Wakanaani kukanyaga Misri. Alianza nani? Nabii Yusufu alayhi salam. Kanaani kipindi kile kuna njaa. Yusufu alipofika kule akawa ni mtumwa, akafika pahala likatokea tukio lile alilosingiziwa la kubaka, akakaa gerezani kwa muda wa miaka isiyopungua 7. Alisingiziwa kosa kabaka, tena mke wa mfalme. Si mtihani huo? Akafungwa miaka 7 na zaidi. Siku katika siku ilipotokea ya kutokea na kuthibitika kwamba Yusufu hana lile kosa, ikabidi sasa atolewe gerezani. Yule mfalme akasema, nitoleeni nije nimteue anisaidie kazi. Akatolewa, akateuliwa awe na yeye ni waziri katika wizara fulani katika serikali ile. Akamuomba mfalme, ij'alni ala hazainil ardi, nipe mimi hii wizara ya mambo ya ardhi. Kwa hiyo akapewa wizara ile, akawa ni waziri. Na kipindi kile alipokuwa ni waziri wa wizara, Misri ilineemeka sana kutokana na utawala wa Yusufu, uadilifu wake aliokuwa nao, ilineemeka Misri kuliko nchi zote duniani. Ikawa nchi zote leo za kimbilia kule, huku Wakanaani wakiwa na njaa wanakwenda Misri kuomba msaada. Hao ndugu zake Yusufu waliomtia kisimani, basi wanatumwa na babayo Yakubu, nendeni Misri mkabadilishe bidhaa mpate vyakula. Wanakwenda kule, Yusufu awaona ndugu zake. Maanake katika jambo ambalo Allah alimuahidi Yusufu wakati akiwa kisimani, alimwambia latunabbiannahum biamrihim hadha wa hum lahu munkirun au ghafilun, utakuja kuwaeleza jambo lao hili wanalokufanyia, na wao wakati wa hawajui tena. Na kweli shekhe, tokea mtoto mpaka akue awe mtu mzima, amekuwa waziri, ujue miaka ni mengi. Ndugu zake kaka zake wanakuja Misri, yeye anawajua wale kaka zangu waliondumbukiza kisimani, na yeye ni katika waheshimiwa pale. Hebu tukuulize, kama ni wafanyaje? Eti shekhe, wewe hapa Zanzibar mfano ni makamu wa rais, au sio? Alafu kuna ndugu zako huko walikufanyia vibwanga, walitaka kukuua, ukatoka toka tula sindano, leo wamekuja huku na wewe kuni wawafanyaje shekhe? Tena wewe hawakujui sasa, wao wajua wewe ushazikwa siku nyingi tu, wewe unawajua hao hapa. Wafanyaje shehe? Hata usiniambie, nishajua cha kufanya mie. Shehe wawaficha tu gerezani hao, si ndio? Unawaficha tu gerezani, ambia afande hawa niekee kwanza pasi na kesi hawa kwanza, waeke hawa ushahidi usitimie kwanza kwa muda wa miaka chungu nzima, ushahidi hautimii tu, wewe upelelezi unaendelea, upelelezi unaendelea, miaka 6, 10, 20, uendelee tu upelelezi. Yusufu aliwapokea wala hakuwakumbusha kubwa, akawauliza mmekuja kufanya nini? Ah, bwana tumekuja na bidhaa zetu mazdujati hizi dhaifu dhaifu, lakini tunaomba sijui msaada. Akaambia sawa, akawapa chakula, akawapakilia shehena na bidhaa zao akawarudishia wenyewe. Ila akawaambia jambo, akaambia jamani, nakuombeni nyinyi mna ndugu yenu wa mama mmoja wa baba mmoja, tunaye, naomba mara ya pili mje naye. Yaani watu hawajiengezi, hawajiengezi. Mara ya pili mkija mje naye bwana, hamkuja naye basi upo msisogee na hampati kitu. Wao walichonacho walipofika kule kubwa, wakaona leo tumepeta tu. Yaani kama leo wewe shekhe unkwenda Marekani kuomba msaada kwenda kufanya biashara, unafika kule bwana mkubwa yule nani anaitwa, mimi namsahau kidogo jina lake. Nani shekhe aitwaje? Biden. Joe Biden, si ndio? Anakuambia bwana, hebu njoo na ndugu yako mara nyingine. Shehe unasema da, mwaka huu ndo tumepeta, si ndio? Basi na walichukulia hilo tu, hawakujiuliza huyu ajuaje kwamba kuna ndugu sie wa baba mmoja? Hawajajiuliza. Wao wakafurahia tu walipofika nyumbani, mwambia baba, bwana, unaona vyakula tumepewa bwana, kuna mfalme mmoja bwana, kiongozi ana imani huyo, au huyo Muislamu wa kweli kweli bwana, wa kweli kweli, katuambia mara ya pili tumchukue ndugu yetu huyu wa baba mmoja twende naye bwana, kama hatukwenda naye hatupi chochote. Yakubu yeye akajiongeza, huyo nani huyo aliyokuwa ajua kwamba huku nyewe mna ndugu, lakini ajiongeza mwenyewe tu.
Yeye akapata wasiwasi, akajua huyo Yusufu, lakini hajawaambia. Lakini sasa akawa na wasiwasi, nyinyi nakupeni huyu, mutoke naye hapa Kanaani mpaka huyu si mtakuja mbiginya nyinyi na yeye huyo mje mnipane maneno ya ajabu ajabu hapa. Ah, si tutamlinda na hivi na bana. Akaambia mpaka mchukue mkataba na mimi mule kiapo. Wakala kiapo wakachukua. Sasa kwa dhana yake Yusufu, Yakubu akajua huyu atakuwa ni nani? Ni Yusufu huyu. Yawezekana ikawa ni hivi. Akawaambia mtakapoingia kule nyote msifuatane, kila mmoja aingie apite kwa sehemu yake. Lengo la Yakubu kwamba ikiwa ni Yusufu, basi Yusufu akutane na ndugu yake chemba, na ndicho kilichotokea. Walipoingia kule alikopita Binyamin ndiko aliko Yusufu. Yusufu Binyamin hajui, ajua kakake akishakufa siku nyingi. Akapokewa, wakaongea pembeni, akamueleza wote, bwana mimi ni fulani. Akaa basi usitie wasiwasi dogo, si ndio unasema dogo huyo? Dogo usitie wasiwasi bwana, mimi fulani, mimi ndo kaka yako na hivi na hivi, hawa washenzi walinifanyia hivi na hivi. Nilichokuita leo mimi nataka nikuondoshe, maana watakufanyia vituko na wao. Nataka tuwe pamoja huko. Kwa hiyo ili nikuchukue hapa, sikuchukui kile nini, itabidi nifanye mitego mitego fulani, nifanye mambo ili ubakie na kuomba uchune. Noma, si ndio wanaambia na vijana eh? Chuna. Okay. Basi weshaongea, weshapanga. Wakakutana kule, wakapakiliwa mazigo yao. Yusufu kachukua pishi yake kaitia kwenye mzigo wa Binyamin, wanaondoka, anatangaza askari, jamani nyie mmeiba. Jamani, sisi tumeiba nini bwana? Mnatujua sisi hatuna wizi bwana. Tena na ndio maana tumekuja, huyo mheshimiwa mwenyewe katupenda, katutaka tuje mara ya pili tena sisi na hivi na hivi. Je, tukimkamata mwizi tufanyaje? Mtakayemkamata mtamfunga. Basi haya, watu wakaanza kupekua tena. Shekhe Yusufu ajua kuupanga, maana uongo kuusema shekhe ni rahisi, lakini kuupanga ni shida. Lakini yeye shekhe amejua kuupanga. Msako ulipoanza Bambasachi, kama we moja kwa moja, si hatujaiba, ngojeni kuonyesheni, moja kwa moja utakwenda kuitoa tu. Yusufu alianza kusachi mizigo ya wale wote, hebu letewa kwako. Ah, hauna. Si nikwambia mimi hatujaiba. Wa kwako bwana, yote hamna. Wa mwisho Binyamini inatolewa. Haya, ulisemaje? Wakaanza kulani. Huyo bwana, hawa wamezoea watoto kwao wezi hawa. Halafu huyo pia cha mtoto alikuwa na ndugu yake Yusufu akiitwa. Huyo ndio yani jizi la kimataifa. Fa asarraha Yusuf ala nafsihi, Yusufu akachuna nafsini mwake. Kaambia basi nendeni, huyu atabakia hapa, takuwa atabidi afungwe gerezani. Sheikh hakuna gereza, alikuwa ikulu na kaka yake wanaishi. Tuko pamoja eh? Siku badala ya siku yaliposhokea mara nyingine wakaja, ndio ilibidi ajitambulishe Yusufu, maana wamekuja na maweza mengi siku ile. Bwana, kwa kuona mheshimiwa wewe, sijui wamjua Mungu sana, sijui na hivi na hivi, sisi tumekosea, sijui tuletee tukuomba tena utusaidie msaada, sijui na hivi na hivi. Akawauliza, nyinyi mmekuwa mashehe leo eh? Mnakijua mlichokifanya kumfanyia Yusufu? Wakaruka. Yusufu, Yusufu, unajua mlichofanyia? Wewe ndio Yusufu kwani? Nikamwambia mimi ndio Yusufu, na huyo mnaoniomba nimtoe gerezani sijamtia gerezani, ni ndugu yangu ninaye huyo. Hebu niamini njoo. Kadi jaala Allah katupa hii fadhila. Wakaanza kuangukia kuomba msamaha na hivi na hivi. Shehe, hata siku moja kuwafunga, hata siku moja uwe ndani kweli? Hata siku moja. Hajafanya Yusufu. Sasa Nabii Yusuf akawaambia, sasa nendeni mukanichukulie familia nzima yote ileteni huku. Ndiyo mwanzo wa Waisraeli kuishi wapi? Misri. Si unafahamika vizuri? Muda haupo, unapita mbio mbio. Walipofika Misri, kwa sababu walikuwa ni watu wenye dini, wa siku hiyo Misri ilikuwa barabarani yote, watu wamekaa barabarani wanakuja kumpokea baba wa kiongozi wao na familia yake. Walimpenda sana kiongozi wao Yusufu, na wakaipenda familia ya Yusufu. Na Nabii Yakubu alipofika akafanywa ndio kama ndio mzee wa ile nchi. Kwa hiyo ikawa wao ndio wanaonekana wanafaa kuongoza nchi kwa sababu ni wenye imani na neema inapatikana. Ikawa ndio kama viongozi wa Misri. Shekhe tawala zikabadilika, akaja huyo jamaa mmoja Farao. Kuna jamaa aitwa Farao, alikimbia Auni huyo, ana historia yake na yeye. Tumezoea kumuita Firauna eh? Farao.
Alipokuja huyo sasa akaleta kitu kinaitwa ubaguzi. Akasema hivi, jamani, nikuulizeni, si hatuwezi kuongoza eh? Ah, twaweza. Kwa nini watu waongoze hapa nchini kwetu? Ah, wageni watoka nani wanakuja kuongoza hapa, inakuwaje? Ikawa nkuwafukuza makazini sasa. Fukuza fukuza pachika mkibiti, fukuza pachika mkibiti, wale wakani watumwa tu na wakajazwa magerezani. Basi ni kudhalilishwa magerezani, hawana haki pale, fukuzwa kazi wote, kwa sababu si kwao wakuja, warudi huko wakaongoza. Watoto ongozaji hapa sisi? Wakadhalilishwa. Allah subhanahu wa ta'ala akamlealea kijana mmoja aitwa Musa, ndio atakuja kuwaokoa hawa. Twaijua historia ya Musa eh? Allah akapeleka message kwanza ya kuotesha ndoto. Firauna aliota ndoto kwamba kumewaka moto kule Kanaan na moto umeendelea umekuja mpaka Misri. Alipowapa waaguzi wa ndoto akamwambia moto uliowaka Kanaani ni hawa wa Kanaani ambao twawadhalilisha, tumewatia magerezani. Ndio moto wenyewe, watamzaa mtoto wa kiume, huyo atakuja, ndiyo moto wenyewe atakuja kuondoa utawala wako. Akasema hawahi, sinshajua mapema, hawahi, nitampindua yeye. Basi ikabidi sasa ipite sensa kwanza, ijulikane kila Mwisraeli pale Misri, Waisraeli ni wangapi na waishi vipi. Pakagawiwa, sijui ndio wajumbe, sijui wa nyumba kumi kumi, sijui kama ni nani, mnajua nyie eh? Kwa hiyo kila mtu ajue katika jimbo lake, katika shia yake ana Waisraeli wangapi waishi, wajulikane. Kwa hiyo ikajengwa sheria, kila Mkanaani akibeba ujauzito lazima aripoti, na kujifungua lazima akajifungulie kwa mheshimiwa. Kuna manesi maalumu waliandaliwa kwa ajili ya kuwapokea wao. Basi ilikuwa mtoto akizaliwa akimpokea mwanamme chinja, mwanamke ndo anaachiwa. Walichinjwa miaka chungu mzima, ndio yudhabihuna abanaakum. Wakachinjwa waliochinjwa wengi jamani, miaka mingi kachinja Firauna. Lengo lake kwamba achinja wa kiume kwa sababu mtoto wenyewe atakuja kumpindua ni wa kiume. Allah anawakumbusha hii neema ya kuokolewa na adhabu hii ya kwanza, yudhabihuna abanaakum, ambao wakikuchinjieni watoto wenu wa kiume, wayastahayuna nisaakum, wakiwaacha hai watoto wenu wa kike. Mashehe, ubaguzi ni mbaya sana. Na Allah alipomleta Musa sasa, alimpeleka ili akaishi kule ikulu, ili apate kuyaona yale mambo, ili akija akifanya harakati yake awe anazungumza kitu akijua. Sijui mwanifahamu uzuri, hamnifahamu, lakini inshallah mtanifahamu. Musa katika hicho kipindi cha chinja chinja, wenyewe walichinja, mwisho wakaosema jamani, tushachinja miaka mingi, tupumzikeni mwaka mmoja, tutapumzika moja, tutachinja kwa sababu tutakosa nguvu kazi. Hawa ndio watumwa tuwatumao sisi. Sasa tukiwachinja wanawake si watumwa, hawatumikii, wanaume ndio tuwatumwa wetu, tuwatuma, tutakuwa hatuna wa kuwafanyisha kazi. Kwa sasa tubadilisheni, mwaka mmoja tuchinje, mwingine tuache. Ule mwaka huu wapumzika kuchinja, ndio Allah kampeleka Harun, kasalimika. Harun ni mkubwa kuliko Musa. Lakini ule mwaka wa kuchinja chinja, Allah akasema ndio nakuletea huyo unayetaka kumchinja, huo mwaka wa kuchinja, tuone kama utachinja na utamlea mwenyewe huyo. Yani Allah kwa wale majeuri, basi Allah anajeuri kwa wale majeuri. Kwa wale majeuri Allah anajeuri kweli kweli. Maana ndo kama jamaa chinja kama hivyo, ati asipatikane mtoto wa kiume, Allah anamfanyia jeuri, ambia huyo unayemwogopa utamlea wewe na utamshibisha wewe kwa gharama zako. Ndicho kilichotokea. Mama kashajifungua, mtoto hajui amfanyeje, ajua ni balaa hii, atachinjwa tu. Na Allah alimjalia yule mama ujauzito wake ulikuwa hauonyeshi, kwa hiyo akawa hajulikani kama ni mjamzito.
Akajifungua peke yake, ajiuliza, je, nimpeleke? Nikimpeleka atachinjwa, sikumpeleka nkija nikigundulikana kuna mtoto wa kiume nimemficha, na yeye aweza akachinjwa. Allah anamwambia an ardhihi, mlee mwenyewe na haguswi huyo. Lakini wa in khifti, kama ndio una wasiwasi waogopa, fa alqi fi tabuti, mtie kwenye sanduku, halafu sanduku litie kwenye maji, lilichukue maji hayo mpaka kwa yule adui wangu mimi na adui wa sanduku, nataka alichukue huyo mtoto mdogo, amtie sanduku, halafu amweleze kwenye mto wa River Nile ambao unaburura maji yake yanakwenda kwenye kasri ya Firauna, maana Firauna kasri yake iko ufukweni biche kabisa. Tie humo. Mama akafanya hivyo kwa sababu ajiogopea, akamtia kwenye sanduku, akalitia sanduku likaa linaelea, huku akatumwa dada mtu alifuate kwa mbali kule. Mama Asia alikuwa yuko anavuta upepo bichi, anakuta sanduku linakuja, anawaambia walinzi wake, kitu gani kile? Hebu kaleteni. Wanaleta, kuna mtoto. Na Allah anasema wa alkaitu alaika mahabbatan minni, alipeleka mapenzi kule ya kupendwa Musa yatoka kwangu, Allah asema. Yani mama Asia alipomuona tu basi akawa hajiwezi kwa yule mtoto, yani aona basi kitoto kizuri na hivi na hivi. Firauna anakuja anaambiwa nini hapo, na mtu asema jamani, mimi nilikwambieni mie Mungu bwana, huyu Muisraeli alikuwa akimbizwa, huyu kaja mwenyewe kwa Mungu kuchinjwa, hawezi kunificha mie hawa bwana. Sema lete kisu. Mama anamwambia wewe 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 nani? Si unajua mama anapokuwa eh? Utaka kumchinja huyo huyo, nakwambia humchinji. Shekhe uko nyumbani utajigaza, wewe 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 wewe, tena unakamatiwa wewe, hebu nikuone, si ndio? Nilikuwa sina kutania tania tu. Basi Firauni asema nachinja. Mama Asia ambia asema ukitaka mimi nawe tukosane leo, mchinje huyu mtoto. Ukitaka mie na wewe tukosane. Na Firauni kwa hajiwezi kwa mama Asia tena, wala hajawahi kula hata siku moja. Tayari kweli kweli. Yeye linajiita Mungu likitaka kwenda mjini, ambaye we Mungu vo. Mungu haendi mjini. Sema kweli kweli kweli, pumbavu mkubwa. Mali nzuri kaiacha shekhe, imeondoka bikira. Anaisubiri Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika wanawake ambao atapewa Nabii Muhammad, mmoja ni yeye huyu mama. Sheikh akashindwa kuchinja. Mama asema huyu uchinji bwana. Si unajua mimi na mtoto hapa. Huyu tutafanya mwenetu hapa na hivi na hivi, vipi wewe? Wewe una akakubali tu. Basi tafuteni watu waje wamnyonyeshe. Tafuta watu, tafuta kachukule mama gani aje anyonyeshe. Allah anasema waharramna ala almaradhi'a, tulimharamishia kunyonya. Si kwamba Musa alikuwa haramu, yani alifanywa hataki kunyonya kwa yote. Halafu toka azaliwe hajanyonya, fikiria njaa yake alionayo. Yani utamuonea imani. Mama Asia anasema jamani, mtoto atakufa, tafuteni watu. Kila mama aletwae Musa akishikwa, mama mama mama, ndio anakwenda kwikwi. Dada yuko pembeni anaambia jamani, wewe shashindwa, nikufahamisheni mie mtu, mimi namjua mama mmoja anajua kulea watoto kama hawa. Huyo mama msafi, kwa sababu watoto wengine bwana hawataki watu wachafu wachafu. Huyo mama watoto wengi wabishi wabishi wakipelekwa kwake humkubali. Nikufahamishe, mlete. Enda akamchukua mamake. Na alishahidi wa inna radduhu ilayki, twamrejesha kwako huyo mama. Kwenda kufatwa, kufika pale shekhe, mtoto ana siku nyingi hajanyonya, hali mbaya. Kilichotokea nini? Allah anasema wa in qadat latubdi bihi laula arrabatna ala qalbiha litakuna minal mu'minina, sio minal mu'minati. Asema la in qadat latubdi bihi, alikaribia kujidhihirisha, laula arrabatna ala qalbiha, kama hatukuthibitisha moyo wake. Alikaribia kujithibitisha, maana kutoka na hali ya mtoto hajanyonya, si na yeye ndio mama mwenyewe. Sasa alikaribia kusema mtume mwanangu, ningesema akaona kumbe ndio wewe, si ndio? Yani alikaribia kusema hivyo, lakini Allah akamthibitisha, sema litakuna almu'mina, akawa katika waumini wa kiume, si wa kike. Mwanamke hawezi kama hivi, yani ile subra ya kiume, maana mwanamme ndio anaweza hayo. Mtoto aumwa hali mbaya, halafu unakuta wewe unatulia hivi, unapiga hesabu, unapata wapi hela ya kumpeleka hospitali, Fulani nikimpelekea nikimwambia nikopeshe hanipi. Sasa nafanyaje? Unaumiza kichwa. Mama mtu alia, wewe nakwambia wewe baba yake, wewe hujali, nakwambia wewe humpendi mtoto. Kumbe bwana wampenda kuliko yeye. Basi kufika pale anaambia mama, vipi? Tumekuita hapa. Haya, mnasemaje? Kuna mwenetu huyu utakao tunyonyeshe. Hebu mleteni. Kumgusa tu mtoto kanyamaza, na shekhe akawa ananyonya. Akasema mama, huyu mama yaonekana msafi sana. Sasa mama, basi utakuwa mchukue huyu tupo ukamlee huko nyumbani, lakini chochote kinachopungua ule useme huko. Alafu mwezi anachukua mshahara Ikulu, anyonyesha mwanawe, alipwa, alishwa. Hiyo ndio jeuri ya Allah kwa wale majeuri. Na ndiyo maana siku alipofuatwa Firauna na Musa alimsimanga akaambia, unkuwa mtume wewe, awalam nurabbika fina walida, wewe si tulikule hapa kwa mtoto wetu mdogo mdogo tu hapa wewe, walabitha fina min umrika sinina, ulikaa miaka kibao, si ndio wewe? Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, ukafanya kituko chako kilichofanya kuwa, si ndio wewe? Anaanza kumsimanga, utume unatoka wapi wewe? Kwa hiyo alipelekwa kule makusudi alelewe kule. Ukimaliza muda wa kunyonya mlete mwenetu. Alimaliza muda wa kunyonya kapelekwa mwana wao, yuko Ikulu. Lengo la Allah aweko kule ili yale madhila yafanywayo awe ayaona hasa yuko kule kule, kwa sababu basi na Musa akawaona jinsi ya Waisraeli wenzake wanavyoteswa na kutiwa magerezani na kudhalilishwa, chuki ikamjaa. Shekhe, chuki mbaya ya udhalilishaji kama huo, ubaguzi mbaya mbaya tena mbaya, Allah sijalie. Maana ulimfika Musa shekhe akafika kufanya mauaji kwa sababu ya chuki kama hizo. Siku moja katika siku wanapigana, kuna Mkibti mmoja na Mkanaani wapigana. Walipokuwa wapigana, yule Mkibti Mkanaani akawa anazidiwa, apita Musa. Mkibti Mkanaani akamwita Musa, Musa ananipiga, njoo nisaidie. Musa akaona nyinyi ndio mnatuadhibu kila siku, nyisubiri. Kamtwenga Orakomi sijui Orakemi sijui Jodanzuki sijui kimoja tu kampelekea. Fawakazahu Musa faqada, shechali kaua. Maana kampiga ile hasira kwamba nyie kila siku mwatuzalilisha sana nyie. She mtume afika kuua. Sababu nini? Ubaguzi mbaya sana she. Jamani, muda umekwenda. Inshallah tuwekeni hapa leo. Haya hamsemi basi, muda ushakwenda sana. Tutakuja kuondokea inshallah hapa hapa wa idh najainakum inshallah. Kama kuna swali tuulize. Amna. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahhimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin.